Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba usimpe nafasi adui. Usimpe nafasi adui. Na Roho Mtakatifu akakuhudumie, Roho Mtakatifu akasema na maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Usimpe nafasi adui. Usimpe nafasi adui. Tunaposoma kwenye Samueli wa pili, Samueli wa pili 12:14. Samueli wa pili 12:14. Maandiko yanasema kwamba lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui zako nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa hakika yake atakufa. Hakika yake atakufa. Narudia tena Samueli wa pili 12:14. Maandiko yanasema kwamba lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui zako nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa hakika yake atakufa. Hizi zilikuwa ni habari za Daudi. Zilikuwa ni habari za Daudi ambayo Daudi alimtamani mke wa Uria na akamwambia baadhi ya viongozi wake wa vita kwamba vita itakapopamba moto mumweke Uria mbele. Na lengo la Daudi ili Uria aweze kuuawa, alafu achukue mke wake. Achukue mke wake. Achukue na mke wake. Na alikuwa anafanya hivyo baada ya kutambua kwamba mke wa Uria tayari amekwisha shika mimba. Amekwisha shika mimba. Amekwisha shika mimba. Na hilo jambo likafanikiwa. Sasa Mungu nabii anamwambia kwamba kwa jambo hili, kwa tendo hili umewapa adui zako nafasi kubwa ya kukufuru. Ya kukufuru. Kwa katika maisha ya wokovu ni vema kuwa makini ili adui asipate nafasi ya kulitukana jina la Yesu. Kuna watu ambao wanafanya mambo ambayo yanafanya jina la Bwana likatukana. Kuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo vinafanya wokovu ukatukana. Usiwe sababu ya kutukanwa kwa wokovu. Mpaka kuna watu wengine ambao wamefika wakati wanasema kwamba hakuna wokovu, kwa sababu wanapoona wale wanaokiri kwamba wameokoka wanafanya vitu ambavyo hawakutarajia. Adui anapata nafasi ya kutukana wokovu. Adui anapata nafasi ya kulitukana jina la Yesu. Maandiko yanasema lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui zako nafasi kubwa ya kukufuru. Watu wangapi ambao wamefanya mambo ambayo yamefanya kwa sehemu injili inakuwa ngumu? Yamempa nafasi wale ambao hawakubaliani na wokovu kulitukana jina la Yesu na kusema kwamba hakuna kuokoka duniani kwa sababu tu ya watu kadhaa ambao wanafanya vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, ambao wanafanya vitu ambavyo hawakutarajia wafanye. Hawakutarajia wafanye. Kwa hiyo Daudi akaambiwa kwamba kwa jambo hili ulilolifanya la kumuua Uria ili uweze kumchukua mke wake, umempa nafasi adui ya kukufuru, ya kukufuru, ya kukufuru. Wakati mwingine kuna watu ambao wanafanya mambo kwa siri, lakini sio kwa siri, wanafahamika na watu ambao na majirani zao, na wanapelekea injili kuwa ngumu kwa sehemu. Kwa sababu kila wakati unapowaambia watu habari za Yesu, wanakuwa na mifano ya kuwatolea watu ambao wako makanisani kwamba mbone fulani 1 2 1 2, mbone fulani 1 2 1 2, 1 2 1 2. Kwa Mungu akasema kwamba nitaondoa ushahidi. Huyo mtoto ambayo atazaliwa kwa mke wa Uria atakufa. Atakufa. Daudi alifunga kwa siku kadhaa, hakula, akiomba labda Mungu atamrehemu, atamfanya yule mtoto aishi, lakini yule mtoto alikufa. Lengo la mtoto kufa ili kuondoa ushahidi ambao utampa nafasi adui ya kukufuru, ya kumtukana Mungu wa Israeli, ya kumsema vibaya Mungu wa Israeli. Usimpe nafasi adui. Adui hana fursa ya kupoteza, anatumia kila fursa vizuri. Usiwe sababu ya kutukana wokovu, usiwe sababu ya jina la Bwana wetu kutukana, usiwe sababu ya watu kuona kwamba wokovu ni usanii, usiwe sababu ya watu kuona kwamba wokovu ni usanii. Ishi maisha matakatifu kila siku.
Ishi maisha ya kumpendeza Mungu kila siku. Usiwe sababu ya injili kuwa ngumu kwa kufanya dhambi kwa siri, kwa kufanya dhambi kwa siri. Jinsi ambavyo unafahamika kanisani na ndivyo ufahamike kwenye mitaa unayoishi, kwenye mitaa unayoishi. Tunaposoma pia kwenye Wakorintho wa pili 2:11 anasema kwamba shetani asije akapata nafasi ya kutushinda, asije akapata nafasi ya kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Yesu na Paulo alikuwa anajaribu kuzungumzia habari ya kusameheana, kwamba shetani asije akapata kutushinda, asije akapata kutushinda, asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzitambua, kuzijua hila zake. Mitaani unakoishi uwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kazini kwako uwe balozi mzuri wa Yesu. Shuleni kwako uwe balozi mzuri wa Yesu. Chuoni kwako uwe balozi mzuri wa Yesu. Usiwe sababu ya jina la Yesu kutukanwa. Usiwe sababu ya jina la Yesu kutukanwa. Wewe ni mfanyabiashara, kwenye biashara yako ishi maisha matakatifu. Tunaposoma kwenye Waefeso 5:12, maandiko yanasema kwamba kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Kwa kuna watu wanalikiri jina la Yesu, lakini mambo wanayofanya kwa siri ni aibu hata kuyanena. Na kwa sababu ya hayo wanayofanya kwa siri, adui anapata nafasi ya kutukana wokovu. Adui anapata nafasi ya kulitukana jina la Yesu. Sasa mambo yanayotendeka kwa siri ni aibu hata kuyanena. Wakati mwingine imekuwa vigumu hata kwenda kushuhudia, kwa sababu watu unaowashuhudia wana mifano kadha kadha ya watu ambao wanasema kwamba wameokoka, lakini mambo wanayofanya kwa siri ni aibu hata kuyatamka. Usimpe nafasi Ibilisi. Usiwe sababu ya injili ya Yesu Kristo kuwa ngumu. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hajalishi upo mitaani, hajalishi uko wapi. Jinsi ambavyo mchungaji wako anakutambua kanisani, na ndivyo ambavyo unahitaji kutambulika mitaani kwako, na ndivyo ambavyo unatakiwa kutambulika chuoni kwako, na ndivyo ambavyo unatakiwa kutambulika kazini kwako, na ndivyo ambavyo unatakiwa kutambulika kwenye ofisi yako. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, usimpe nafasi adui, usimpe nafasi adui, usimpe nafasi adui ya kukufuru, usimpe nafasi adui ya kukufuru, usimpe nafasi adui ya kulitukana jina Yesu. Usiwe sababu ya injili kuwa ngumu, usiwe sababu ya injili kuwa ngumu, usiwe sababu ya injili kuwa ngumu. Popote unapokuwepo, mwenendo wako uwe mzuri, maisha yako yawe matakatifu, ili popote tunapokwenda kwa ajili ya kushuhudia habari za Yesu, basi adui asipate nafasi ya kuonyoshea vidole baadhi ya watu ambao wanakiri kwamba wameokoka, lakini wanafanya mambo kwa siri ambayo ni aibu hata kuyatamka. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na Roho Mtakatifu akusaidie kuishi maisha matakatifu kila itwapo leo. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuwa na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili waonapo mwenendo wako mzuri wamtukuze Mungu siku za kujiliwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina lenye nguvu. Amen.